Yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we,
Si. Najua nimechelewa eti. Yaani kama nichelewesha katoto. Yaani kama nikanda kama mdudu kupe.
Na umechelewa kweli kweli, kwani huyo mtoto ni wa kwako?
Ni wa kwangu.
Na ni kazuri kweli, umekuza.
Sawa.
Katoto nisalimie.
Kwani wewe dada hauna mtoto wa kukusalimia?
Teti. Ipo una matatizo gani lakini wewe unamjibu hivyo? Huyu si ndio mama yako, unamjua huyu?
Hapana dadi, huyu sio mama yangu. Alafu mbona unapenda kunikaripia?
Yeah. Alafu leo tukitoka hapa Teddy, haki ya Mungu na kikao na wewe kaniambie vizuri. Yaani unapenda kubishana mimi mbona? Utaenda kuniambia leo nakwambia haki ya Mungu Teddy.
NTEMI, achana naye, huyo ni mtoto, inabidi uende naye taratibu, atakuelewa.
Haya nimekuja sasa hapo niambie, si tumekutana hapa.
Nimepata taarifa kwamba umeniita na nimeitikia wito, nimekuja kukusikiliza. Sasa nitashangaa mimi niliyeitwa ndo nianze kukwambia. Sina cha kukwambia mimi, nakusikiliza.
Mbona nyinyi hamsemaki? Si ndio nimekuja sasa uniambie, sasa nimekuja sasa uniambie hapa nani?
Hivi NTEMI, unajielewa kweli? Yaani nimeacha kazi zangu nimekuja hapa, nimepoteza muda wangu mwingi, nimekuja kukusikiliza. Alafu sasa hivi unaniambia mimi ndo nikwambie. Hivi uko serious kweli?
Yaani naona ongea maruga yale madudu kama haka nakwambia hivi nisaho niweresha nitanira ulo tena chako niwero nijimege chikanza. Wikwa.
Sasa ni hivi, sina cha kukwambia na siku nyingine usiniite, usinipotezee muda. Nataka hata kama ukiniita sitopoteza muda wangu kuja kukusikiliza. Domo zege wewe, napita hivi.
Tawa nitana tumanya ha watuma noko niwera. Chaka kwani wewe nchiro chiro shineyo.
yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Sijui kuna nini au kuna kitu kingine nyuma ya pazia.
Labda mi naona umpigie shemeji simu umuulize labda kuna kitu alichomtamkia kibaya ili tujue tunamuingiaje, au unasemaje?
Halo mme wangu.
Habari za huko?
Sijambo mme wangu, za huko?
Vipi lakini baba amekuelewa?
Nimeongea naye lakini simuelewi kabisa babangu.
Kwani imekuwaje? Na anasemaje labda?
Hakuna kitu kingine mlichokosana na baba zaidi ya hicho tu.
Mke wangu, hakuna neno la matusi baya ambalo nimelizungumza kwa baba yako. Sijamtusi. Ila tulitofautiana tu kauli kwenye gari baada ya kukuta sweta langu amelitoa na kuliweka chini, halafu akawa amekaa kwenye siti yangu. Zaidi ya neno tu la kumwambia kwamba ajaribu kuwa mstaarabu, hakuna neno jingine mke wangu.
Basi sawa mme wangu, ni hicho tu nilitaka kujua.
Mke wangu, jitahidi kumbembeleza, usiniache.
Sawa mme wangu, nakupenda.
Mke wangu, kiukweli nakushukuru kwa maneno yako ya matumaini, na hii inaonyesha jinsi gani bado uko pamoja na mimi. Kiukweli kama utasubutu kuniacha, mimi nitakufa, kwa sababu wewe ndio mwanamke pekee ambaye umeshiba kwenye moyo wangu. Please, endelea kumbembeleza baba yako ili aweze kunielewa. Nakupenda sana.
Sawa mme wangu, nakupenda.
Shemeji kasemaje?
Anachodai kwamba ni changamoto ni ile ile tu na hakuna kingine.
Jamani, sasa mbona ni kitu cha kawaida kwa binadamu.
Kwa kweli sielewi, ila kama ni kosa ni hilo hilo, nitapambana mpaka nihakikishe hili swala linakuwa sawa.
Kweli dada yangu, itabidi usimamie mapenzi yako.
Tausi, shoga yangu,
Tena bora hata nimekuona. Maana sikuwa na shida kuja kuchota maji. Nimefika nyumbani naambiwa umekuja huku kuchota maji. Nikasema nakufuata huku huku.
Tausi, haya unalipi tena?
Kwa macho yangu mawili bila chenga nimeona mzazi mwenzio akiwa na yule msichana anayehudumiaga gengeni kwa Zawadi. Tena cha ajabu zaidi wako chini ya mzambalau. NTEMI yuko na mwanao Teddy.
Nini? NTEMI yuko na mwanamke mwingine?
Shogangu changamka, mwambie NTEMI akupatie matumizi ya mtoto.
Tausi, uvumilivu wangu ulikuwa hapa, ila kwa sasa uko hapa. Sitaki kumvumilia tena NTEMI. Hebu nishauri nifanye nini huyu mwanaume?
Shogangu, nisikilize. Umbea wangu kwa leo umeishia hapa. Ila ninachokwambia, ngoja nipaki ndoo yangu kwenye foreni, tukamvagae huyo mwanamke kule kule gengeni kwake.
Niwekee na yangu hapo. Leta. Yaani NTEMI. Yaani na mwanamke mwingine kweli?
Naomba twende. Tuongozane.
Namshukuru sana mwanangu kwa kunipambania mpaka sasa nimepata matibabu.
Ni kweli.
Ndio.
Hakika Jeremia ni mwanaume sana.
Ndio.
Ndio maana kapambana mpaka umetoka hospitali kakangu.
Ndio, ndio.
Kaka,
Ndio.
nina ombi moja. Hilo ombi ni kuhusu mzee Simoni.
Ndio.
Maana kakusababisha sasa hivi umekuwa chongo jicho lako kaka. Kwa hiyo naomba uniruhusu tuchukue ile jukumu la kumfunga huyu mzee Simoni.
Mdogo wangu, nimekuambia hilo swala la kumfunga mwache.
Hapana.
Mwache.
Kaka, kumbe wewe unafurahi tukio alilokufanyia wewe.
Na afadhali tumekukuta huu mguu wa kwako. Kutoka kote kule kudangia wale mabwana umeshindwa eh? Umekuja huku kijijini kwetu kuchukua bwanangu, si ndio?
Na akili timamu kweli? Mnakuja hapa ni ofisini, mnakuja na makelele yenu, kwa nini mje kwa shari?
Kahaba mstafu wewe. Unaringia rangi ya madukani. Watu tumezaliwa na uzuri wetu.
Huyo bwana wenu uliomchukua na nini kwanza? Kwa nini mna nini mpaka waache? Nini mna nini mpaka waache?
Unajifanya umjui NTEMI wewe? Au kwa sababu mmeshamalizana huko, si ndio?
Siwaelewi nyinyi wadada.
Nini?
Mna nini mpaka waache nini? Nyinyi mna nini mpaka waache? Kwa nini hawaache? Nifuate mimi? Nini? Hivi nyinyi wanawake nyinyi mnajielewa kweli? Mnajielewa? Mnajielewa nini? Mnajielewa?
Hivi mpige kabisa, mpige. Mpige kabisa, mpige. Mpige. Mpige, yani mpige, mpige shogangu, mpige. Yaani hebu
mnajielewa mngenifuata hapa. Huyo bwana wenu
kwa subiri. Tausi twende na bado nakwambia. Wewe subiri tena.
Kwanza mna akili timamu.
Mna akili kushindwa. Unataka kushindwa.
Mwenyewe na wanawake mbona mnaenda si mje hapa? Kwa nini mnaondoka? Si mje tuyamalize?
Tutakufurahisha.
Lazima tutakuonyesha. Malaya mkubwa wewe, tutakutafuta.
Subiri tutamuonyesha.
Tutamuonyesha. Yaani huyu, hey, atatutambua. Hatujui, si ndio?
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Mimi siwezi kukubali maneno hayo. Mimi hajanishawishi.
Hapana kaka.
Unasikia mdogo wangu? Mimi nakwambia Hapana, hapana.
Ukweli ndio huo. Najua ukweli ndio huo.
Hapana, hapana. Mdogo wangu.
Hilo siafikiani nalo.
Hapana, hapana.
Hilo siafikiani nalo kaka.
Nielewe kabisa, nielewe, nielewe. Mdogo wangu.
Kwa wakati huu sidhani kama mzee Simoni mimi nitamfumbia macho. Mzee Simoni inabidi nimweke matatani. Na mzee Simoni nahakikisha kwamba nafanya jitihada zozote mzee Simoni awe jela.
ndio
Mimi nitasimamia.
Ndio.
Ni mdogo wako.
Sawa kabisa.
Nitasimamia.
Ndio.
Ondoa shaka kakangu.
Ninayosema mimi unielewi au vipi? Kwa sababu mimi ninapokuambia mimi ni kaka yako, kumfunga yule bwana na kuomba umwache. Kwa sababu alilolifanya basi na kuomba tu.
Unajua mume wangu ni mwoga sana. Na ukizingatia alikuwa ameshajua kwamba yule ni baba yangu.
Lakini dada, Mbona baada ya kuwa shemeji amejitambulisha kwa jina, niliona kama vile baba amekuwa na wasiwasi.
Kwa nini unasema hivyo? Na ikiwa ilikuwa hata bado hawajafahamiana.
Ni kweli hawafahamiani, lakini
Odi.
karibu. Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Samahani. Mimi kwa jina langu naitwa Masaru. Hapa ndo nyumbani kwa Mr. Saragata.
Wewe unamfahamu Mzee Saragata wewe?
Tukionana tunaweza tukafahamiana vizuri.
Sasa hivi amepumzika na sijui kumwamsha kama inaweza kuwa ni kitu kizuri. Maanake baba huwa hapendi akilala aamshwe.
Sidhani kama kuna ubaya katika hili, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba nikionana naye ana kwa ana tunafahamiana. Kwa hiyo mimi nikuondoe shaka katika hili.
Basi subiri pale nikakuitie. Pale kuna kiti pale, nenda kakae.
Sawa. Asante.
Haya.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Karibu kijana.
Asante baba. Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Karibu.
Asante.
Kijana, kwanza naona kama uko kimya sana, vipi?
Hapana.
Hebu jisikie amani.
Ni kweli baba, lakini naomba uniwie radhi.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Mimi kusamehe nishakusamehe. Ila ningeomba tukatambuana. Na ulikuwa unajua unakuja kwa nani?
Ndio, nafahamu. Lakini pia kwa majina yangu mimi naitwa Masaru Maningu. Natokea mkoani Geita, kijiji cha Mshinde.
Masaru
Maningu.
Masaru Maningu. Kijiji cha
Cha Mshinde.
Masaru Maningu.
Ndio.
Kijana, katika maisha jaribu kuwa na busara na hekima.
Baba, mgeni yuko wapi?
Kwanza sasa hivi akili yangu mimi imeshachoka. Naingia kulala. Naomba usiniamshe.
Unaona, sasa hali hiyo ndio ilinifanya niwe na maswali mengi. Mpaka muda huu mimi sina majibu yake.
Huwezi jua, labda alikumbuka walivyokuwa wanafokeana kwenye gari, sasa labda kuna kitu kimemvuruga.
Mimi mwenyewe sijui. Pengine kwa kuwa umeshamwambia kuwa ni mmeo, kuna kitu kama anaweza kutuweka wazi kama atakuwa anafahamiana naye.
Labda tusubiri awe sawa ili tumuulize tupate kujua ukweli.
Tuachane nayo dada. Kwa kuwa umekuja mdogo wako, acha nideke kidogo.
Haya, unataka nikufanyie nini?
Nataka tuongozane twende mtoni tukateke maji. Kwenye mtungi hamna maji hata kidogo.
Haya, sawa, usijali.
Mambo vipi koku?
Safi, mambo.
Poa.
Tena bora nimekuona. Mwanamke wako mimi niwakuja kunifanyia fujo ofisini, tena mbele za watu, ananitukana na kunipiga. Kama ulikuwa na mke si ungeniambia tu.
Mwanamke gani sasa? Mbona uniambii sasa?
Mwanamke wako huyu anayejiita Velo, huyo mwanamke uliyezaa naye.
Haki ya Mungu.
Sio haki ya Mungu, ndio ukweli huo.
Hivi mwanamke anataka kujua hasira zangu eti? Anataka kujua zilipo. Si ndio?
Kwa hiyo unavunga ujui wakati wewe ndio umewaagiza.
Koko, mimi siwezi kumwagiza yule mwanamke. Mimi kwanza mwanamke mwenyewe simpendi.
Kama umpendi kwa nini unaendelea kuwa naye?
Yule mwanamke si tumeunganishwa tu na kale katoto tu kanakoongea makabila kabila. Ngoja nikwambie, namfuata sasa hivi, naenda kumuonyesha kazi.
Sasa si unaenda sasa hivi?
Naenda kumuonyesha sasa hivi.
Na ndio ukamwambie nilimstai. Maana ningeamua kufanya timbuli ningefanya timbuli mpaka watu wangejua.
Niachie mimi, naenda kumuonyesha kazi.
Naenda.
Yaani anazingua chombo yangu.
Najua hatujaonana tangu siku ile ulivyonifikisha usiku pale.
Ni kweli. Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kukuona ukiwa katika hali hii.
Ukweli nashukuru Mungu kwa kweli. Japo nahisi maumivu kwa mbali sana.
Kwanza naomba uniwie radhi sana kwa kutokuja kukuona tangu siku ile.
Najua kama usingekuwa na pilika za kifamilia lazima ungekuja, na leo ndo maana nimeona nije nikuone mwenyewe.
Ila si unakumbuka kwamba nilikwambia kuhusiana na safari ya kwenda kwao na mke wangu?
Ya, kama vile nakumbuka. Na vipi shemeji yuko wapi? Au kaingia mtaani kupalangana? Maana najua yule ni mama mchakalikaji.
Yaani ni bora angelienda huko mtaani kwenda kuchakalika, lakini sio katika hili ambalo nataka kukwambia.
Lakini ukweli ulienda na ukafika salama.
Ni kweli nilienda, lakini hapa nilipo sina amani.
Masalu bwana, vipi kwani mzee alikugomea kurudi kuhusiana na shemeji au ilikuwaje?
Yaani ni bora angeninyang'anya mke akanigomea, lakini kilichotokea nilipanda kwenye gari. Wazee wengine mbona inakuwa ni nuksi tu, tunaharibiana mudi mapema asubuhi asubuhi.
Kijana wewe ni mtoto kama mwanangu ndo mzaa.
Achana na mtoto hapo, umenzao wapi? Si ungekuwa mstaarabu. Unajua, ngoja nikwambie mzee, sawa? Tusitaki kuzinguana kabisa hapa. Mimi najua siku zote kila mmoja anayeomba msamaha tafasiri yake anafanya kitu kwa makusudi kutegemea kuja kuomba radhi. Sitaki kunizingua kabisa hapa. Mimi nimelipa.
Hakuna kijana, wewe ni mtoto kama mtoto wangu akuzaa na unalingana na wanangu.
Achana masuala ya utoto, achana masuala ya utoto bana.
Lakini katika mzee usimzingue huyu nani?
Lakini kijana nakushauri kwamba usimtukane mkunga ngali mtoto.
Bana mzee, oya babwe, nitakuchenjia. Sawa? Naomba ukaushe kabisa hivyo hivyo.
Mimi siwezi nikaushia.
Sasa unaongea nini? Unaingilia vitu ambavyo havikuhusu.
Huyu ni mzee wetu alikuwepo kamekaa hapa. Koti limetoroka hapo.
Watu wengine mnakuwa nuksi tu kuingilia kuharibu na nilizu za watu. Safari ilishia Sengerema. Nikashuka nikampigia mke wangu ili anielekeze wapi naelekea sasa.
Lakini ukweni ulifika salama.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwani nilifika salama. Na nilimkuta mdogo wake na mke wangu. Kiukweli alinikarimu vizuri sana. Ila kilichotokea sasa nitakuja kukizungumza siku nyingine.
Mimi kusamehe nishakusamehe. Ila ningeomba tukatambuana. Na ulikuwa unajua unakuja kwa nani?
Ndio, nafahamu. Lakini pia kwa majina yangu mimi naitwa Masaru Maningu. Natokea mkoani Geita, kijiji cha Mshinde.
Masaru
Maningu.
Masaru Maningu. Kijiji cha
Mshinde.
Masaru Maningu.
Ndio.
Kijana, katika maisha jaribu kuwa na busara na hekima.
Ulipatwa na nini hadi kwenda kutukanana na mzee anayekuzidi umri, tena pengine ni anaweza kuwa analingana na baba yako, hata kama humfahamu, unawezaje kutukana na mzee kama yule?
Ndio maana hapa nilipo hata sielewi. Sijui kwa nini ilitokea hivyo. Na katika hili mimi binafsi ndo naweza nikasema ndio napaswa kulaumiwa. Na hapa sijui nini kitakachoendelea baada ya hapa.
Okay, kwani shemeji yuko wapi?
Shemeji yako ametoka. Na hivi tunavyozungumza ameenda nyumbani kwenda kuzungumza na baba yake. Ile enda kauzime moto.
Shoga yangu maharage mazuri.
Yaani.
Inaonekana na mchuzi mzito sana.
Haya, vipi mwenzetu? Mbona unang'aa macho kama vile umepoteza mbuzi?
Ni kweli nilipoteza mbuzi wangu. Tena bora nimewakuta hapa.
Shemeji yangu wa kweli huyo, karibu.
Wewe tena wewe. Natahoya kana bapekete masindu nenuligwa. Bebe. Nataka kukuuliza Vero. Ni kitu gani kilichowafanya kwenda kumtukana yule mwanamke kule? Yaani msoni sekela. So kwamba nimefurahi, nimekuja hapa mniambie kwa nini mmeenda kumtukana.
Tulienda kumpa tu amsha asijisahau sana, atambue kuna wengine tulianza.
Hivi Vero utanite vile nene Vero wewe. Utanite vile. Vero tizakuni bona ndi wa mshigoroligwa na kuko sembule haha. Kuanzia leo nawaambia hivi. Wewe ukwandija leo mtiza kushokera kunifuatilia. Vero mkataba mimi na ulishagaisha. Kwa nini mbona unaendelea kunifuatilia fuatilia?
Temi, hata mimi nafahamu kabisa mkataba ushaisha siku nyingi. Ila tu nitaka mwanamke wako huyu ajue kama kuna watu wengine tulianza.
Sasa ukwandija leo mligwa mtiza kushokera kujonduko mwanike mweno yo msije mkarudia na kwiza na msambaje. Mje mrudie.
Na bado picha ndo linaanza.
Shoga yangu, basi mimi nilivyomuona nikahisi Undertaker kafika, kuna chimbika hapa na kusambaratika.
Wewe yote tisa. Mimi mwenyewe nilikuwa namjibu lakini
Yaani ile lifimbo angetupiga nalo.
na miasila yake ile.
Masalo, yule ni mzazi, mimi najua atamuelewa tu. Japo najua kwa wazee wetu ni lazima utapigwa faini.
Yani kama ni faini, binafsi niko tayari.
Lakini inabidi uwe makini sana. Siku nyingine unapokutana na mtu ambaye umfahamu, usije ukajichanganya. Wahenga walisema kwamba siku zote vijana huwa tuna haraka ya kufika, lakini siku zote wazee ndo wanaojua njia ya kutufikisha tunakokwenda. Unajua? Kwa kama busara na hekima ingetumika, mimi sidhani kama ingetokea aliyotokea.
Yani kiukweli nimejifunza. Vipi lakini hali ya baba? Anaendeleaje huko mpaka sasa?
Ukweli kuhusu baba anaendelea vizuri sana, namshukuru Mungu. Na mpaka muda huu tunaongea yupo nyumbani, tushamtoa hospitali.
Hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati.